Kuna bidada anahangaika kuwatafuta Wafilipino hapa. Basi unaambiwa ilipigwa sana mpaka ikachanganyikiwa. Baada ya hapo unaambiwa ni pongezi nyingi sana zinahusika. Na yote ni kwa sababu tu ya shughuli nzito aliyoifanya bibie. Sasa kesho yake asubuhi na mapema kumekucha, mshikaji anatakiwa awahi kazini, na leo kuna kikao maalum pale kazini kwao, na ukizingatia ndio staff manager pale ofisini, lakini kutokana na shughuli pevu aliyopewa amesahau kabisa kama kuna kuamka. Lakini ghafla mara simu yake ikawa inaita, hivyo bibi akawa ameidaka, maana yeye ndio mtu wa kwanza kuamka. Baada ya hapo akamwamsha mshikaji na akampatia simu yake. Yule mshikaji kaidaka simu ndo anashtuka sasa. Basi akamkurupua pale bibi anyanyuke na atembee. Mshikaji anaenda kwa jina la Tresha. Hivyo anamlaumu sana bibia kwa nini amechelewa kumwamsha. Sasa bibia anashangaa anauliza kuna tatizo gani? Mshikaji hataki kuelewa kabisa. Na mshikaji hapa sio nyumbani kwake, na huyu wala sio mke wake. Huyu ni kimada tu. Na hapa ni nyumbani kwao, anaishi na wazazi wake wote wawili. Na pia na ndugu yake wa kike wa kumfuata. Na wote wanafanya kazi katika kampuni moja ya babao. Lakini kila siku anabadilisha pesa anazileta hapa nyumbani. Sasa huku ofisini kikao ndo kinamalizika na mshikaji ndo anatinga sasa. Mzee anamuuliza kijana wake sasa hivi ni saa ngapi anakuja ofisini. Mwamba anacheki time, jua limetembea kinyama. Ni saa 6 sasa. Mshikaji anajitetea kwa kusema kwamba kulikuwa kuna foleni sana njiani na hiyo ndio sababu ya yeye kuchelewa. No traffic. Jana ulisema gari. Mzee anamjua fika kabisa kijana wake ni mzee wa nyama. Kwa kuwa mzee hakutaka kabisa kumwaibisha kijana wake mbele ya wafanyakazi, hivyo akamwita binti yake waondoke. Ah, sis, tafadhali ishia hapa hapo. Unaniangusha sana ndugu yangu. Mzee anajaribu kutufanya tufuate nyayo zake na nishakwambia hilo. Baada ya hapo bibi akaamua tu achimbe. Sasa wakati bibi ameondoka na mshikaji anataka kutoka, kuna huyu mfanyakazi akasema kwamba ningekupigia simu, ningekwambia kama kuna kikao leo, lakini nilihisi tu sasa hivi unakoloma na mwanamke mwingine. Huwa najilaumu sana ile siku nimelala na wewe. Wewe ni muongo sana. Baada ya hapo bibi akachimba. Ina maana mshikaji na hapa alishachapa. Sasa usiku wake Tresha akawa ameenda club. Basi akawa anamsimulia mshikaji wake pale kuhusu ile nyama aliyokesha nayo jana usiku. Sasa wakati wanaendelea kupiga story, Mwamba akaiona mboga nyingine inapita. Tresha akawa anamuonyesha mshikaji wake ile chuma iliyopita pale. Saa ngapi asisalandie mzee? Basi mshikaji akawa amefika, akaanza kujitambulisha kwa majina yake pale. Pia bibi naye akajitambulisha kuwa anaitwa Chase. Baada ya hapo wakaondoka pamoja. Asubuhi yake bi mkubwa anamwamsha, anamwambia mtoe mwanamke kisha aelekee kazini. Yaani iko hivi, bi mkubwa anamsapoti kijana wake kwa matendo anayoyafanya. Basi anamwambia kijana wake kwamba hawahi kumtoa huyo mwanamke kabla ya baba yake hajamuona. Basi bi mkubwa akaja kuangalia kusona nini ili kusudi tu baba yake asije akagundua hili swala. Bi mkubwa alivyoona kuwa ndani pamepoa, basi akamwambia mshikaji amtoe. Sasa wakati wametoka, kumbe binti yake alikuwa ameona kila kitu bwana. Mama, kwani unafanya hivi kwa mtoto wako mwenyewe? Kwa nini? Yaani baba usiku na mchana anajitahidi sana atupe maisha mazuri, lakini wewe unamuhimiza afanye ujinga tu. Usiniunganishe kabisa katika hilo. Kwani wewe una tatizo gani? Umepigwa busu wewe? Una shida gani wewe? Bi mkubwa akapanda ngazi kuelekea chumbani, na ole wako nisikie umeufungua huo mdomo wako kumwambia baba yako, nitaubinya, alafu ndo utanijua mimi ni nani. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Lama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Sasa leo hapa ofisini mzee amewaletea habari njema. Anasema kuwa kuna mwekezaji kutoka benki leo anakuja kuwatembelea. Basi unaambiwa wafanyakazi wote walifurahi mzee, kwa sababu kampuni yao inaenda kukua. Sasa Tesha akamwambia mzee kwamba ampe hii nafasi aweze kuiproud kampuni yao. Mzee akamwambia asijali, yupo dada yake ataliwakilisha hilo. Sasa mshikaji hii inamfanya anajisikia vibaya sana kuwekwa nyuma, na mzee anayafanya haya yote anajua tu mshikaji atamwangusha. Lakini punde dada wa reception anawaletea taarifa hapa, anawaambia kwamba yule mgeni rasmi tayari ameshafika. Mzee akamwambia amruhusu apite tu. Basi mgeni rasmi akawa amefika pale. Mzee akaanza kwa kujitambulisha pale, yeye ndio mmiliki mkuu wa Diving Shopping Company, kwa majina anaitwa Chief Akafo William. Baada ya hapo akaitambulisha Asco member, pia kijana wake wa kike ni MD katika hii kampuni. Akamtambulisha Tresha kwa kusema yeye ndio manager wa masoko ya kampuni. Basi baada ya hapo bibi ikabidi asimame kwa ajili ya kuelezea juu ya kampuni yao. Baada ya nusu saa kupita, bibi akamaliza kujielezea, wakampigia pale makofi na nini. Licha ya kwamba bibi amejaribu sana kujielezea, lakini majibu yanakuja, mwakilishi wa benki amekataa kuingia dili na kampuni yao. Walijitahidi sana kumkompisi bibi, lakini wapi. Akaishia kusema tu kwamba hawana vigezo wanavyovihitaji. Bibi akawaaga pale, kisha akawaambia kwamba wajipange tu, wakati mwingine huenda mambo yatakuwa sawa. Iko upande wa MD ilimkera sana, unaambiwa, maana kachukua takriban miezi kadhaa kuiandaa hii data, lakini kuna kitu hakipo sawa. Tizama mkono wa bibie, kuna chata ya nyoka. Hii nimejitahidi kuandaa hii project ndani ya miezi 3 usiku na mchana, alafu mwisho wa siku inakuja kukataliwa. Mzee akamtuliza binti yake pale na kumpatia moyo, lakini kwa upande wa Tresha hii ni bingo kwake. Wewe naye unachekea nini?
Usijali, usipaniki. Trisha akasema kwamba hii kitu aliwaomba toka muda sana aweze kuifanya kwa mikono yake mwenyewe, lakini hawakumchanganya. Kisha akasema kwamba anajua ni njia gani anaweza kuitumia kuweza kumconvince tena. Sasa leo Trisha alikuwa anakuja mitaa hii hapa kama zari tu, akawa amekutana na yule bibi ambaye alikuja kwenye kampuni yao. Basi wakasalimiana pale na nini. Bibi akamwambia Trisha kwamba alishindwa kabisa kujiunga na kampuni yao kwa sababu haiwezi kuzalisha hata kwa masaa 24. Mama akamwomba kama wataweza kuzungumza labda kwa baadaye. Bibi akasema unataka kuniconvince tu ili nikubali, sio mrahisi kama unavyofikiria. Baada ya hapo bibi akawa anaondoka, lakini mshikaji akamwomba asimame. Mshikaji akatoa business card yake pale na kumpatia bibi, akamwambia kama atabadilisha mawazo yake basi atampigia. Bibi akaichukua ile business card kisha akachimba. Trisha kama kawaida yake ni mtu wa kujirusha tu. Leo amekuja hapa na rafiki yake. Sasa wakiwa wamekaa hapa, mara kuna huyu bibi anapita. Mshikaji akawa anavuta kumbukumbu, alikumbuke jina la huyu bibi. Jina lako, Sandra. Hapana, Suzana. Tulia huko. Yaani umeshasahau hadi jina langu. Mama ndo anajifanya kama analikumbuka vile. Licha hata ya kunisukuma kule hotelini. Yaani anawalambua mpaka anasahau majina yao. Bibi akamtolea maneno pale kisha akasepa. Sasa leo mshikaji amekuja kuzungumza na yule mwakilishi wa benki. Da, kiukweli umenisurprise sana. Umenipigia simu. Nimekupigia kwa sababu ile siku nilikuona ulikuwa na uchu sana na mimi. Sijajua unataka mwili wangu au mkataba wa benki. Mshikaji kusikia kwenye nyama tena akaweka mikono yake sawa. Mshikaji akajikoki kisha akasema kwamba anavitaka vyote. Bibi akasema sawa, kaa na simu yako karibu kisha uiache wazi, maana muda wowote unaweza ukaona jambo. Leo hapa nyumbani kuna mfanyakazi mpya anaandaa chakula akishirikiana na bi mkubwa. Mwamba alivyomuona akamuuliza bi mkubwa, ni mfanyakazi mpya? Bi mkubwa akasema ndiyo. Mshikaji anammezea mate tu. Bi mkubwa akamuonya sana kijana wake, akamwambia kae mbali na huyo mfanyakazi, maana anamjua mshikaji ni mtu wa kulambua tu. Mwamba akasema hapana, nilikuwa nauliza tu. Sasa mshikaji wakati anajiandaa kwa ajili ya kupata chakula, mara kuna simu ikaingia. Hivyo chapu na haraka ikabidi anyanyuke, akamwambia bi mkubwa kwamba anakuja, kuna kitu anatakiwa kiwahi mara moja. Huko napo eneo la tukio, bibi kajiacha mzee. Punde mzee wa milambo naye anatinga. Geng geng, god damn. Basi mshikaji akajitupa uwanja wa dhambi kisha kikahapi. Baada ya hapo bibi anadondoka saini tu naambiwa. Yaani mambo yamejipa. Mshikaji leo kawaletea habari njema sana hapo ofisini. Unaambiwa ofisi nzima yaamini kwa kitendo alichokifanya mshikaji. Basi mshua anatoa pale shukrani zake nyingi na pongezi za kumwaga. Mwamba pale anajiproud na nini, lakini bibi anamzubu tu mshikaji. Niambie kwanza, umeliwezaje hili? Mshikaji akasema kwamba actually, hata hivyo, acha tu iwe siri yangu. Acha tu ili nilibundie mzee. Hii ni siri yangu. Mzee akasema safi, madam kakipata kile alichokuwa nakihitaji siku nyingi. Baada ya mzee kuwa amemaliza kikao, bibi akasema kwamba najua unajiproud kwa sababu gani. Ameniita mtoto wake wa pekee. Najua ulichokifanya, unadhani sijui ulichokifanya? Unajua nimefanyaje? Umemlaghai yule dada ili uingie naye dili na umemlambua. Unadhani sijui? Trisha anatoka ofisini, wafanyakazi wote wanamsifia, ongera ongera. Lakini huku nje ya ofisi kuna nyoka mkubwa sana anatambaa. Ile Trisha anatoka tu hivi huwe nusu alibwage. Unaambiwa alikula toyo huyo akarudi ofisini. Kufika watu wanauliza kuna nini? Anawaeleza kwamba nje ameona nyoka mkubwa. Hivyo chapu na haraka wafanyakazi wote ikabidi watoke nje. Lakini kuja kucheki nje hamna kitu. Trisha anasema kwamba alimuona hapa hapa. Basi akajaribu kuchunguza huku na huku, lakini shetani kitambo ameshayeja. Basi akamwambia kwamba akija mtunza bustani awe makini tu na hapa. Hivyo jitahidi sana kufanya usafi. Basi bwana, leo mshikaji nyumbani umemwandalia sherehe. Na hii yote ni kwa sababu tu amemshawishi bibie aweze kusaini mkataba kwenye kampuni yao. Basi mzee akafungua pale champagne, bi mkubwa ni makofi tu. Kwa upande wa dada mtu, yeye haijamvutia hata kidogo. Hivyo akabeba chakula chake pale akajilie chumbani. Kwani bi mkubwa anajali sasa? Yeye anayejali ni mtoto wake wa kiume tu. Mzee akamwambia wakae wale pamoja. Baba, nimesema naondoka. Yaani hajapenda kabisa kuona kaka yake analifanikisha hili jambo. Vipi, nikuandalie sahani ngapi? Tatu au zaidi? Ah mama, tafadhali, moja tu inatosha. Sasa mshikaji akiwa amelala hapa chumbani, yule nyoka anaonekana tena na amelala na yeye pembeni yake. Punde simu yake ikawa inaita, basi akaamka kuidaka pale na yule nyoka ameshatembea. Ila mshikaji kuidaka simu ni yule mwakilishi wa benki. Basi anampa pongezi nyingi sana, na yote kwa sababu babake amefurahi juu ya lile swala la udhamini wa benki. Kisha bibi akamwambia kwamba akae tu karibu na simu yake, maana chochote kinaweza kikatokea. Basi bwana, mshikaji akawa amepigiwa simu na bibi, akawa amemsubiria hapa. Punde napo bibi naye akatokea, lakini ametokea kwa madaha huyo. Kisha kuna kitu akawa amempatia hapa. Oh, ni kabati yake bwana. Basi mwamba akajikoki na nini, akaelekea uwanja wa zambi. Baada ya mshikaji kufika, mambo yakajipa.
Basi bwana, siku ikaisha kama hivyo. Basi baada ya hapo bibi akawa ameelekea kuoga. Sasa mshikaji ile anavaa nguo, mara ghafla yule nyoka akatokea. Yaani mshikaji Jesus nyingi tu zinahusika na hajawahi kukanyaga kabisa kanisani. Mara akachukua mto akambamiza nao pale. Ndo tunaanza kuonyeshwa sasa matukio yote ya yule nyoka toka alipokuwa pale kitandani, kazini, na hisi wote tumeshaanza kuhisi nyoka ni nani. Mjomba alikemea mpaka nyoka akayayuka. Sasa bibi akawa ametokea pale, akawa anauliza kitu gani kinachoendelea. Mshikaji akawa anamuonyesha tu bibie nyoka, lakini akawa ameiona ile alama kwenye mkono wa bibie, ndo akajua kabisa huyu bibie ni nyoka. Naomba ukae mbali na mimi, wewe ni nyoka. Nimesema kaa mbali na mimi, wewe ni nyoka. Bibi alivyozidi kumsogelea, mshikaji alichomoka kama mshale. Baada ya hapa, bibia kuna sura anaionyesha. Hapa ndo tunadhihirisha kwamba bibia anahusika kwa namna yoyote ama nyingine. Huku nyumbani bi mkubwa amechili, hana hili wala lile, lakini anashangaa kumuona kijana wake amekuja kwenye hali ambayo ya tofauti sana. Hivyo akawa anamuuliza kama kuna tatizo lolote huko. Mshikaji akamwambia bi mkubwa kwamba leo amemuona nyoka. Kisha akamwambia bi mkubwa kwamba kama anamkumbuka yule bidada ambaye anataka kudhamini kampuni yao, alikuwa ameenda naye gesti, lakini cha ajabu amebadilika na kuwa nyoka. Mwamba anadai kwamba yule nyoka anamuona sehemu yoyote, iwe kazini, chumbani, sehemu yoyote anayopita. Wakati huo huo Bektatu akatokea pale. Mshikaji aliogopa vibaya mno, naambiwa. Mara anamuona yule nyoka shingoni mwa yule dada aliyemwacha kule hotelini. Na huyu nyoka anamfanya anakumbuka mambo mengi sana. Hivi wewe una shida gani lakini? Nimemuona nyoka. Hapana jamani, huyu ni mfanyakazi wetu. Mama, nyoka yuko wapi kwani? Basi bi mkubwa ikabidi awaite madokta waje kumpima kijana wake. Madokta wakasema kwamba ana malaria, malaria yake imepanda sana. Basi nesi ikabidi amkague kwenye macho ajue ana shida gani. Unaambiwa alishtuka huyo, anadai ni nyoka tu. Dokta akauliza hivi ndivyo anavyokuwa? Akasema ndiyo. Basi malaria yake itakuwa ipo juu sana. Dokta ikabidi amtulize mshikaji atulie. Familia haijui nini ifanye. Dada mtu naye analia. Basi bwana, baada ya kushindikana hospitalini, hivyo ikabidi wampeleke kwa mganga wa kienyeji. Mganga akaanza kupiga tunguli zake pale na kuwaita watu wake. Mganga akasema kwamba yote haya yanatokea kwa sababu bi mkubwa alikuwa akimlinda mtoto wake juu ya matendo yake ya kuharibu watoto wa watu. Mganga anamuuliza kwamba kama kuna kitu anakikumbuka mara ya mwisho alichokifanya kwenye nyumba yake, yani kuhusu mfanyakazi wake wa ndani. Mzee akauliza kama anamaanisha Vivian. Mganga akasema ndiyo. Si ulisema kuwa ulimfukuza wewe nyumbani kwa sababu alikuibia pesa? Hapana, niliongopa. Mzee akachoka. Ndo tunatupa sasa jinsi ilivyokuwa kwenye kumbukumbu. Siku hiyo mshikaji alikuwa anamuingia kinguvu mfanyakazi wao. Basi hilo tendo lilimpelekea mfanyakazi kubeba mimba. Na bi mkubwa alivyomuuliza kijana wake akakataa. Mfanyakazi akiwa anasafisha chooni, mara akawa anatapika. Sasa alichokifanya bi mkubwa ilibidi akanunue dawa kwa ajili ya kutoa huo ujauzito. Baada ya hapo akamforce bibie ameze zile dawa. Kesho yake asubuhi bibie analia kishenzi, ujauzito wake umeharibika. Baada ya hapo bi mkubwa ndo akampa kesi ya wizi mfanyakazi na akaamua kumtimulia mbali. Na siku hiyo mzee alishuhudia kila kitu akiwa pamoja na binti yake. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa ile siku. Kwa hiyo uliamua kumlinda tu kijana wako ili aharibu mabinti za watu. Ikabidi sasa mganga aweze kutafuta suluhisho kwa ajili ya kumsaidia mshikaji. Basi akaita pale mizimu yake ili iweze kufika kwa Queen Nyoka. Pale pale ndo tunaonyeshwa wale nyoka wote, na huyu ndo malikia mkuu wa nyoka wote. Nataka kumuona binti yangu. Pale pale akatokea. Binti amerudi kwa mamake analia sana. Akaita Shakira, akasema mtoto wa bosi ameniharibia kizazi changu, sina uwezo tena wa kuongeza kizazi chetu. Unaambiwa Malkia alipiga ukunga huo. Hii inamaanisha Malkia amekasirika. Malkia akasema kwamba mtoto wa chifu Okafo William ataenda kulilipia hili. Akamwambia binti yake kwamba aliye kawaida tu, kisha akaapa anaenda kulipiza kisasi. Basi chifu na mke wake kila kitu wakawa wamekiona pale. Chifu akawa anamlaumu sana mke wake kwa kitendo cha kumlinda mtoto wake juu ya yale maovu aliyokuwa akiyatenda. Mganga akasema kwamba kwa ajili ya kumsaidia mshikaji inabidi mtu mmoja ajitoe kafara. Mzee akaangalia na pembeni, mbona unaniangalia kama hivyo? Kwa nini? Mzee anaikwepa kafara, unaambiwa. Mkubwa akasema yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kujisacrifice kwa ajili tu ya mwanae. Mganga akasema sio rahisi kama anavyofikiria, kwa sababu hii ni kufa na kupona. Mkubwa akakubali, akasema sawa, yeye yuko tayari kwa lolote. Huku nyumbani ni vilio tu. Mzee anauliza kwamba una uhakika kweli unaweza kulifanya hili? Bi mkubwa kwa ajili ya maisha ya kijana wake yeye amekubali. Bibi naye akawa analia, akawa anasema kwamba hata mimi ni binti yako, hutakiwi kuniacha mama. Bi mkubwa akamtuliza tu binti yake pale, lakini hana chaguo jingine. Basi bwana, siku ya mapambano ikafika. Bi mkubwa akaanza kupambana na wale nyoka, na unaambiwa ni usiku wa manane huo. Bi mkubwa anapita chaka tu chaka. Sasa bi mkubwa akawa amechoka, ikabidi apumzike hapa, lakini punde yule nyoka mmoja akawa ametokea hapa. Ile bi mkubwa anatupa jicho, ndo anamuona sasa. Unaambiwa bi mkubwa alikula kubwa huyo.
Asubuhi yake nyoka wote wamechachamaa, kila kona wapo, na hapa wanamsaka bi mkubwa mpaka wampate. Basi unaambiwa bi mkubwa alipambana pambana sana mzee. Bahati nzuri kuna dawa alipatiwa na mganga, hivyo akawa na wadhibiti pale, akiwapulizia wanayeyuka kama hivyo wanakufa. Sasa baada ya bi mkubwa kuwamaliza wote, akabaki Malikia. Kuna kitu anatakiwa ampatie hapa ili aweze kuwasamehe. We ni nani na ni nani aliyekutuma uniletee hii zawadi? Bi mkubwa akamwotea, akamwekea ile kitu chini, ikaanza kumzuru pale, lakini Malikia akapotea, kisha akatokea kwa nyuma. Unaambiwa alimkita bi mkubwa na kitu chenye ncha kali, lakini kabla hajadondoka bibie naye akamkita na ile jambia la tumbo. Basi wote wawili habari yao ikaishia hapa. Malikia akafa, bi mkubwa naye akafa. Huku napo kwa mganga kuna nyoka wawili wakawa wametokea, basi wakamgonga mshikaji pale na akafa. Mganga alipofika akaanza kupambana na wale nyoka, basi kuna dawa tu pale akawapulizia wakayayuka yayu. I hope kuna kitu umejifunza. Ulikuwa nami storyteller wako Rama Mtanzania Mbuga Boy. Hivyo usisahau kuturn notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.